My name is Rehana and I'm from a group from Triple RNZ, and me and my group sing and dance.
Hi, my name is Rahul. I'm from Triple RNZ. I sing, dance, do football, and I'm a model too.
My name is Ruth Nasor. My name is Ruth Nasor, and I dance and I play football, and I'm a singer. Triple RNZ.
Together we are Triple RNZ.
Karibu Zanzibar.
Me and my group started very young. We were like, I was like 11, 12, 18, about 7.
Tulianza safari hii ya muziki tukiwa bado wadogo. Mimi nilikuwa na miaka 11, mdogo wangu Ifi alikuwa na miaka 7 na mwingine alikuwa na miaka 9.
Ili was about like decent. We were very young. And tulikuwa tuna post on YouTube video zetu, different songs, like, then tuna dance as well.
Tulikuwa bado ni wadogo, na wakati huo tulikuwa tunaweka nyimbo zetu kwenye YouTube, tulikuwa tukiimba nyimbo mbalimbali.
Alafu Uncle akatuona na Daddy G, yeah, Daddy tuona on YouTube, akaanza kuongea na mama ile take us in,
Na ndipo hapo kwa mara ya kwanza tulionekana, na baada ya kuonekana waliotuona wakawasiliana na wazazi wetu, yani mama. Hapa ilikuwa ni kutuchukua kama ni watu wake, kwa sababu mjomba wetu huyu amewasaidia wasanii wengi wakubwa.
because Uncle Mungu alikuwa na wasanii wengi. Me and my group had like not that many
Changamoto kubwa kati ya mimi na ndugu zangu ilikuwa katika safari hii ya muziki ni kuweka uwiano kati ya muda wa shule pamoja na muda wa kuimba.
It comes to an age in Ulaya, you have to focus on it.
Hapa Ulaya ni lazima kuonyesha umakini katika kusoma. Hivyo wakati fulani ilinilazimu kuacha kuimba ili niweze kujikita kwenye masomo.
Kuimba kwa sababu I had to focus on school because it was a very na ili pia itakuwa at the end of that year too.
Nakumbuka ulikuwa ni mwaka muhimu sana katika masomo yangu, na ilinilazimu nifanye vizuri katika masomo yangu ili niweze kuendelea katika nyakati zijazo.
So it's a bit difficult for like balancing between school and kuimba.
Na ndipo hapo nilipoona ugumu kati ya kuimba pamoja na kusoma.
Yeah, that's one of the main challenges we face. Me and my parents, alhamdulillah, they were very supportive.
Familia yetu ilitunga mkono, lakini kwa vigezo hivi.
Fanya hivi, they didn't really put us down. They didn't really put us down or say usiweze kufanya hivi, lakini they said unaweza kufanya as long unafanya, you're still in school, malize skuli, main focus is bado skuli, usisahau skuli, lakini at the same time they're very supportive, alhamdulillah. Alafu nashukuru sana. Me and my group Triple RNZ have had quite a lot of successes. Alhamdulillah, we got to perform in front of Mwinyi, the president.
Mimi na grupu langu wote tulipata mafanikio kadhaa, ikiwemo ni pamoja na kuimba mbele ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Rais Mwinyi.
Inshallah, we get to perform as well. Got to perform in front of Mwinyi, we were so proud of ourselves because watu wengi in Tanzania hawezi hata kumwona the president Hussein Mwinyi. So it was a big opportunity for us as kids as well to have the opportunity to perform in front of him.
Ilikuwa ni nafasi kubwa kwetu kama watoto kuweza kutumbuiza mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, lakini pia balozi, lakini mbele ya Watanzania hapa Uingereza.
I see me and Triple RNZ in the next 5 years, like in a very high space.
Mimi pamoja na kundi la Triple RNZ ndani ya miaka 5 tunajiona tukiwa mbali sana, ikiwa kaka zangu wataendelea kubaki na mimi, ingawa najua wako na mambo mengine kama kucheza mpira, lakini tukikaa pamoja tunajiona mbali kama Zuchu na Diamond.
But inshallah, be able to be like the same level as the way Zuchu and Diamond are like here in Tanzania, the same way we'd love to be like that, inshallah.
Ndipo hapo tunapojiona ndani ya miaka 5.